Mimi nilimuona Rais William Ruto akiwa Isiolo akiambia wananchi ati sisi wa Kenya ni watu wa kuuza madawa ya kulevya, ati sisi hatutamuweza. Mimi nataka kumwambia rais kitu moja. Wewe ulisema sisi ni wajinga ukiwa kule Mandera, ukakuja bado unaendelea kututusi vile unataka. Mimi nataka kuambia watu, hata Ruto aanguke chini, aruke juu, aende asalimie Jomo Kenyatta pale parliament, aende asalimie Raila Odinga vile alimsalimia, aende asalimie Moi yule alikufa akaenda kule, hata asalimie Yesu Kristo huko mbinguni, anaenda nyumbani.
Umesahau Matiba msaliti.
Hakuna bwana.
Umesahau Matiba msaliti.
Mimi nataka kuambia rais, wewe huwezi simama Isiolo ukitusi wananchi eti wanauza madawa ya kulevya. Hao wananchi wote vile walikuwa wamesimama hapo ni watu wa kuuza madawa ya kulevya. Wewe rais, wacha tukwambie, sisi tunajua kadi yako na hakuna utakwepa my friend. Sisi tutakuhakikishia unaenda nyumbani hata ufanye nini. Na mimi niliwaambia rais, sisi tutaamka asubuhi tupige kura, atume Sudi aende aibe kura.
Na ulikuwa chawa ya rais.
Na kama Sudi ni mwanaume kamili, ile siku kulikuwa na maandamano alitoroka kwa nini? Hata rais, kwa nini ulishindwa kutoka State House? Mimi acha nikuambie my friend, wewe vile unatupangia ati vile utashinda kura, sisi wananchi milioni 58 tunakupangia na tunakupangia, yetu ni mbaya na yetu ni noma. Ati anakuja kujitetea na ama polisi na hao wanajeshi, my friend, hawatatuweza. Tutahakikisha tumepiga kura, William Ruto ameenda nyumbani, na kama ataleta noma tutamletea noma. Hakuna kupembeleza mtu.
Na tuweke nani?
Huyu William Ruto ni mtu mmoja tu, wako wangapi?
Moja tu.
Tuweke nani?
Moja. Wewe tulia.
Si ni ule Ruto tu. Sisi tumesema watu wanakuja kutuambia eti ni nani atakuwa rais. Hii Kenya iko na viongozi wengi zaidi.
Wengi sana.
Kiongozi tunataka kiongozi kama Ibrahim Traore, yule kijana wa 36 years is transforming Burkina Faso.
Kabisa.
Mwingine hapa ako na 50 years, ni vipindi tu, ukimuuliza kitu kipindi tu. Yani mtu wa 36 years kutoka Burkina Faso ako na akili kuliko mtu wa 70, ako 60 something years. Hata ukimuuliza iko wapi maendeleo, anaenda Trans Nzoia kufungua tapu ya maji. Ukimuuliza iko wapi maendeleo, anachukua ndege analandi Busia, anaenda kuchukua transformer yenye fanyi kitu, ati anafungua ati ndio hiyo stima. Nataka kuambia rais, wewe tumekusoma na tumekujua, na hapa kwa ground sisi kama vijana tumejipanga kisawasawa kukabiliana na Rais William Ruto.
Kabisa.
Tunajua kitu anatutishia ni moja, na maendeleo yake sisi tunajua ni ile ya kukidnapu watoto wa watu na kwenda kuua. Hiyo ni maendeleo ya kwanza.
Hata huko
Maendeleo ya pili rais anajua ni kwenda kusaini LGBTQ, ati mimi niache bibi yangu mrembo, mtoto wa mwenyewe amenona mzuri, nimelisha mzuri, ati anasema niache yeye niende nitafute mwanaume mwenzangu. Acha nikwambie rais, plani ya wewe ni rudderless. Hata ati alituambia ati yeye ako na PhD. Ule wa Burkina Faso hata hana degree, hata certificate ya class 8 hana.
hata julikani ilitoka wapi.
Lakini my friend, ile kazi anafanya iko sawa kuliko huyu mtu anasimama juu ya magari kule Isiolo akipigia watu kelele ati ako na PhD.
Iko sawa. Dokta ya veterinary ya ng'ombe.
PhD ya ukumbavu yenye haiwezi fanya kazi.
Amefanya ng'ombe zetu zina nyama nyama. Ng'ombe zetu zina nyama nyama tu.
Kama yeye ako na PhD, saenda atengeneze healthcare ifanye kazi, wananchi waache kuteta. Kama yeye ako na PhD, saenda atengeneze maneno ya education. Bwana, mtu amelala usingizi, is an incompetent president I have never seen. Hata Uhuru Kenyatta alikuwa mlevi, hakuwa incompetent kama huyu. Mwai Kibaki ambaye alikuwa ndio mtu rudderless, hakuwa incompetent kama Ruto. Ruto is the most incompetent in this country. Alafu anatuambia eti ako na PhD. PhD inalisha nyinyi.
Si ya uongo, PhD ya uongo.
Mimi nataka kuambia rais, sisi tunakupangia 2027 na ile siku my friend tutaanza kucampaign.
Bwana mwambie ukweli. Mwambie
Ruto atatamani kutoroka akifikiria ati haki na Murkomen ati watamsaidia. Sisi vijana tuko tayari, na mimi kama mtu wa bodaboda naendelea kuongea na bodaboda wenzangu, tutakuwa tunaenda nyumba kwa nyumba campaign. Niliambia mama yangu kitu moja, ile siku atatamani tu kusema ati anapigia Ruto pap, hiyo siku uhusiano yangu na mama yangu inakatikia hapo.
Kwani watu wamelala kwa nyumba wamelala tu.
Hakuna siku, hakuna siku hata nitamtumia hata shilingi hata moja.
Wamelala kwa nyumba wana
Kwa hivyo rais, jipange my friend, tutakupanga wewe, utapanga sisi. Asanteni.
Sawa neno.